Basi karibu katika shule ya Biblia. Leo tunaanza kitabu kipya, kitabu cha Matayo. Kama nilivyosema kitabu tulikuhubiri lakini hatukuweza kurekodi. Basi tunaanza Matayo leo tumesomewa mlango wa kwanza jumla ya mistari 25. Na yote inahusu hasa habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na kitu cha somo la leo. Somo hili tungeweza kupata vichwa vingi ndani yake lakini ngoja tuanze na hiki kikubwa kimoja kinachosema Kristo ni Mungu rohoni na mwanadamu mwilini. Kristo ni Mungu rohoni na mwanadamu mwilini. Tumesomewa hiyo mistari inayoonyesha ukoo wa Yesu Kristo katika mwili. Lakini katika somo hili tutaangalia pia ukoo wa Yesu Kristo katika roho. Roho wa Mungu Baba aliyekuwa anaishi katika yeye, roho wa Mungu katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo na hili ni swala ambalo naweza kusema mwanadamu wa leo anataka labda tuanzie na utangulizi kidogo. Mwanadamu wa leo anataka kama kuthibitisha mambo kwa akili zake, wakati mwingine anataka kutumia hata sayansi, kutumia uzoefu alio nao, labda alivyoona wanyama wanazaliana, anataka kuviweka katika mfumo labda wa utendaji wa kimungu. Hapana, kuna vitu vingine vimeipita nafsi ya mwanadamu. Malaika tu wenyewe wana uwezo wa kufanya vitu ambavyo wanadamu hawezi kuvielewa. Kwa hiyo ni kama labda tutoe mfano, tuchukulie kuna viumbe vingi duniani. Labda niguse tu kidogo hilo swala. Mfano wanyama wa porini au wa kufugwa. Wale wanyama wakijaribu kujifunza mienendo ya jinsi wanadamu wanavyofanya kazi hawawezi kwa sababu uwezo wao uko chini ya fahamu na akili alizonazo mwanadamu. Wao tu wanaweza kujifunza kusema hivi mwanadamu mbona anakuwa kama amevaa vinguo leo amebadilika. Wao wanaona labda wana ngozi moja tu. Wao hawana uwezo wa kufikiria mambo makubwa. Vile vile fahamu za Mungu ziko juu kuliko za mwanadamu. Sasa mwanadamu anataka mpaka kumuelewa Mungu na kujaribu kuuliza, je, Mungu alizaliwa na nani? Je, Mungu Hayo maswali mnyama hawezi kuyajibu kwa habari za mwanadamu. Wakati wote ni viumbe tu viumbwa na Mungu. Sasa Mungu ndo muumbaji. Lakini kile kilichofunuliwa kwa ajili yetu ambacho kimo kwenye Biblia, ambacho kimeletwa kwa ajili ya ufahamu wetu, tutakihubiri. Na tunatakiwa tukaamini kwa imani. Na pale ambapo mimi vitu vingine ambavyo sitavielewa nitaviamini kwa imani, kwa sababu naamini Mungu ana nguvu na uwezo mkubwa kuliko mimi. Akiniambia kwamba ni Mungu anaishi katika mwili, ni Yesu Kristo, sitabisha. Kwa sababu Biblia inasema, na hiki kitabu nimekuwa natoa mifano hii, kuna mavitabu mengi duniani, mengi tu. Ukienda katika maktaba za dunia hii, kuna mavitabu mengi, ni mavitabu ya jumla jumla, yako mengi ya kitaalamu ya kidini, lakini kuna kitabu kimoja hayafanani kitabu kimoja tu kinaitwa Biblia. Kwa hiyo kwa asili tu ya kile kitabu, na hata mtu asiyeamini Biblia, atakubaliana kwamba hutaichanganya Biblia na vitabu vyovyote vya maarifa kama biolojia au vya sheria za nchi fulani. Hapana, Biblia iko juu zaidi. Ipo kwa muda wa miaka zaidi ya 6,000. Lakini vitabu vingi vinakaa muda wa miaka 50 vinapotea, ujuzi ule unaondoka kabisa. Kwa mfano mtu kama mtu alisoma kitabu cha namna ya kompyuta za kutumia labda Intel namba 2 namba 3. Sasa hizi tuko mbali kabisa, vishapita wakati wake. Lakini miaka 10 20 iliyopita ilikuwa ni vitu vya ujuzi mkubwa visivyoonekana, lakini sasa hivi vimeshapitwa na wakati. Kwa mfano matumizi ya vitu kama radio cassettes. Ili kuna wakati ilikuwa inaonekana ni ujuzi mkubwa sana na mikanda ya video, lakini vyote vimepitwa na wakati. Lakini hebu niambie ni lini Biblia itakuja ipitwe na wakati? Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana. Sasa tuko tunaangalia basi Kristo ilikuwa ni utangulizi. Kristo ni Mungu rohoni na ni mwanadamu mwilini. Kwa hiyo ni vitu viwili vinaishi pamoja. Ni vitu viwili vinaishi pamoja. Roho wa Mungu na mwili wa kibinadamu. Ndiyo sababu Biblia tutakuja kuona sehemu fulani anasema mwanadamu Kristo Yesu. Huku Kristo lakini ni mwanadamu pia. Hebu tusome kuanzia ile mistari michache ya kutangulia pale. Twende katika Mathayo mlango wa kwanza, some kitabu mstari tu wa kwanza tusome. Anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Yesu mwana wa Ibrahimu alikuwepo zamani sana. Vizazi 14 baadaye akaja Daudi. Lakini tu kwenye utangulizi tunamuona Yesu Kristo Kozi baada ya hapo tutasoma mistari kuanzia mstari wa pili mpaka 17, sitaisoma, mtu mwenye muda aenda kasome vizuri. Tunaona ukoo baada ya Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda, Yuda akamzaa Peresi, Peresi akamzaa Esrom. Naendelea mpaka nakuja kwenye kwa Yusufu ambaye alikuwa ni baba mlezi tu. Hata leo mtoto akizaliwa kwenye familia hata kama ameletwa na mama yake kutokea sehemu nyingine ataitwa kwa ukoo ule wa baba mlezi. Ni kama vile rais wa Marekani anaitwa Bill Clinton yule wa zamani. Kabla ya George Bush wa pili. Alikuwa anaitwa Bill Clinton, lakini hilo jina la Clinton wala halina, alipelekwa akiwa kijana na mama yake Bill Clinton kwa baba mlezi aliyekuwa ndo amemuoa huyo mama yake. Alikuwa anaitwa, huyo baba alikuwa anaitwa Clinton. Kwa hiyo Bill Clinton na mke wake akina siji Hillary Clinton wote wamechukua jina ambalo wala hawana uhusiano nalo katika damu. Walilelewa tu pale. Sawa. Kwa hiyo tunaona huu ukoo wa Yesu katika mwili ambao ulikuja nani. Lakini kwenye kitabu cha Luka samahani mlango wa 3, tunapokuwa tunasoma Luka, leo tutaenda huko, kuna ukoo pia wa Yesu kupitia kwa mama yake. Lakini katika mila na desturi za kibinadamu ukoo mwingi unatajwa kwa upande wa baba. Lakini napo ameonyesha kwamba mama yake alitokea hapa. Kwa tunaona ukoo wa Yesu katika mwili. Lakini anatajwa kwa watu wawili wakubwa, Ibrahimu na Daudi. Hapo kuna watu wengine wale wafalme wote. Daudi ni mfalme, ni inataka kutuonyesha ufalme wa Kristo. Na tutakuja kuona sehemu fulani nadhani hata kwenye Mathayo hii Yesu anasema mimi nizaliwa ili kusudi niwe mfalme. Sema ufalme wangu sio wa dunia hii. Lakini pia tunamuona Ibrahimu anaingizwa katika hawa muhimu sana kwa sababu alikuwa ni baba wa imani. Yesu Kristo utendaji wake wote wa kimungu umejengwa juu ya imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini kuna na hawa wengine wote waliotajwa kuanzia mstari wa pili mpaka wa 17. Hivi vizazi vyote 42. Kuna vizazi 14 kutokea kwa Ibrahimu na hakwenda nyuma mpaka kwa Adam. Kwenye Luka 3 anaenda mpaka kwa Adam. Lakini hapa ameanzia kwa Ibrahimu kuonyesha tu kwamba ule uhusiano wa karibu kati ya mwanadamu na Mungu ulioanza kwa Ibrahimu kwa jinsi ya imani, baba wa imani. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia hili ni somo la kidoctrine. Doctrine ni vitu ambavyo wakati mwingine unaweza kukuta havitumiki katika maisha yetu ya kila siku, lakini ni misingi yetu ya Ukristo wetu. Doctrine, masomo makubwa makubwa. Doctrine ya nini? Doctrine ya Mungu, ya Yesu Kristo, Mungu kuishi katikati ya wanadamu. Mungu kuishi kibinadamu binadamu. Na katika kutangulia na hisi labda nitaigusa baadaye kidogo, lakini nalo niliseme pia kwamba leo hii vitu vinavyosumbua dunia hii kwa habari za Yesu Kristo ni kule kuwa alikuwa mwanadamu lakini akaitwa Mungu. Hilo linasumbua dunia. Sio kwamba inasumbua dunia kwa sababu tu labda ni hilo tu, lakini nyuma yake wanadamu hamtaki Mungu. Kwa sababu hata Mungu Baba hapendwi na wanadamu. Vile vile angependwa labda maneno yake, Biblia yake ingependwa, lakini hapendwi vile vile. Lakini wa kwanza kabisa wanayemshambulia ni Yesu Kristo. Na wanamshambulia Yesu Kristo. Dunia inamshambulia Yesu Kristo. Na hata tu katika jamii ukitaka kuomba kwa jina la Yesu Kristo, ni rahisi kusema kwa jina la Mungu lakini sio katika jina la Yesu Kristo. Sasa tuseme kitu kimoja cha msingi. Leo hii katika maisha tu ya kila siku watu utasikia mtu anaweza kumwambia sema wale unaoona wale sio mbuzi wale, wale ni watu. Nani shasikia habari? Unasikia hawa mbuzi hao unaona wakatiza barabara hao sio mbuzi hao. Wewe waone tu, sio watu, sio mbuzi hao. Au shetani alipotokeza pale Eden alitokeza. Shetani sio kusema ni nyoka, nyoka wapo tu vinazaliwa kila siku na vijoka vikubwa vidogo. Lakini shetani aliweza kuchukua umbo la nyoka akatokeza katika bustani ya Eden. Mbuzi leo hii unaweza kuambia au sio paka hao, hao ni binadamu usiku kwenye ulimwengu wa kichawi ambao wanadamu wanauamini sana. Ndio sababu hata movie nyingi sasa hivi zinazoaktiwa nyingi zinakuwa zina uchawi ndani yake. So Wale watu wanasoma kitu wanachotaka watu kusikia. Kitu kinachoishi katika mioyo yao ndicho wanachoigiza. Sasa hivi kuna maigizo makubwa aina mbili. Maigizo ya uchawi uchawi na maigizo ya wanaume kuwa wanawake. Nimekosea au nimesema kweli tu?
Nimesema kweli.
Wanaume waliojifanya wanawake, we dada wewe, wakati ni mwanaume amejipaka paka maana nini? Ndivyo vitu vilivyojaa kwenye akili za wanadamu. Kwa hiyo hata wanaoigiza sasa wale wanaoigiza wale au katika ulimwengu wa kichawi chawi watu wana ni rahisi kusema kuona kitu ambacho labda kinakuja kinakuwa mtu baadaye kinapotea. Kwa sababu viko kwenye akili za wanadamu. Kwa hiyo wanadamu wanaamini kwamba ushetani na nguvu za kishetani ambazo ndio uchawi una uwezo wa kuchukua mwili ukawa paka, ukawa mbuzi, ukawa nyoka, ukawa bundi, ukawa kila kitu. Lakini Mungu hana uwezo wa kuchukua mwili akawa mwanadamu. Shetani ni kiumbe kimeumbwa. Na kama kawaida shetani muda wote ulimwengu wa kishetani, shetani ana ulimwengu wake. Huwa kazi yake kubwa ni kukopi na kupesti. Huwa hafanyi kitu anakiiga kutoka kwa muumba, kwa Mungu. Vitu vingi unavyoviona vingi. Leo hii kuna makanisa yanaitwa makanisa ya mashetani. Hawezi kaanzisha kitu kingine, lazima aige kwa mfano wa kanisa la Kristo. Tulishaona Kristo atakuja katika siku za mwisho, atakapokuja kutawala miaka 1000 atakuja amepanda farasi mweupe. Ukisoma kwenye mlango wa 19 wa kitabu cha Ufunuo, nadhani kuanzia mstari wa 11, na kabla ya hapo shetani naye atamtuma mpinga Kristo akiwa amevaa akiwa anaendesha juu ya farasi mweupe. Ni tabia ya shetani muda wote kukopi kazi ya Mungu. Kwa hiyo hii tabia ya viumbe wakati mwingine kuchukuliwa kwamba labda vinabeba roho ya shetani, unasikia hawa sio mbuzi, hawa ni paka, hawa paka sio paka ni watu, kitu ni nini, vyote hivyo ni tabia ya shetani kukopi tabia ya Mungu alipochukua nafsi ya mwanadamu akakaa kwetu. Hem, tuende katika kitabu cha pale pale sura ya leo, tusome mstari ule wa 23. Yule anasema hivi: Tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Jina jingine la Yesu Kristo ni Imanueli. Maana yake ni Mungu pamoja nasi. Na amezaliwa kama mwana. Kama mwanadamu. Kwa hiyo neno la Mungu linasema hivyo wazi wazi. Lakini wanadamu wanakuambia hapana, haiwezekani. Kristo hawezi kawa Mungu kwa sababu ni mwanadamu. Shetani anaweza kawa mbuzi, anaweza kawa paka, anaweza kawa bundi, anaweza kawa nyoka. Wanakubali hilo, ana uwezo, lakini Mungu hana uwezo wa kuchukua sura ya mwanadamu. Mungu labda ni dhaifu kuliko shetani. Watu wanaamini shetani ana nguvu kuliko Mungu, ndio sio? Ndivyo ilivyo sehemu kubwa. Lakini Biblia inatuambia Mungu anakuja anasema Mungu anatumia ule Mungu pamoja nasi. Mungu yuko pamoja na sisi kama mwanadamu anakula na kuamka pamoja na sisi katika mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tuko tunaangalia Mungu aliyekuja katika mwili wa mwanadamu lakini ikiwa ni roho ya Mungu akakaa pamoja na watu wake. Hem tuangalie, twende sehemu nyingine kidogo tu. Twende kwenye kitabu cha Yohana. Yohana mlango wa kwanza. Kwa sababu mlango wa kwanza wa Yohana unafanana kidogo na mlango wa kwanza wa Matayo. Ni kwa habari za kuzaliwa kwa Yesu au kuanza kwa Yesu kuwepo katika mwili wa mwanadamu. Anasema mstari wa kwanza anasema hivi. Tazama mstari wa kwanza, wa pili, wa 14 na 18. Anasema hivi. Hapo mwanzo kulikuweko neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna jina jingine la Yesu, of course tutalithibitisha sehemu nyingine, lakini alikuwa ni Mungu zamani.
Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Awali ya yote alikuwa kwa Mungu. Hem turuke tena mstari wa 14. Anasema hivi, naye neno alifanyika mwili. Sasa huyu aliyekuwa kwa Mungu, ambaye alikuwa Mungu, anafanyika mwili, anaingia anakuwa mwili. Huko sasa ndio Yesu Kristo anakuja kuwa mwili. Zamani alikuwepo, hakuzaliwa, alikuwa ni roho ipo ya Mungu, ilikuwa kwa Mungu, ikiitwa neno, lakini inakuja inachukua mwili. Anasema na yeye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Yesu Kristo alikaa pamoja na wanadamu. Miaka 2000 kwa wastani iliyopita alikuwepo. Kwa hiyo tunaona kwamba huku juu alikuwa Mungu, lakini huku alipotokeza akawa ana mwili wa mwanadamu. Na kinachoonekana nani, kuna mtu alishawahi kuona roho yangu mimi? Lakini mwili wangu unaonekana. Kwa lugha nyingine Yesu Kristo alipokuwa anamuona alikuwa anamuona mwili wa mwanadamu. Lakini alikuwa ni roho wa Mungu anafanya kazi katika ule mwili. Ndicho alichosema, alikuwa Mungu akachukua mwili. Mstari wa 14 anaendelea, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ndio tofauti ya Kristo, mwili wake ulikuwa wa kibinadamu lakini ulikuwa umejaa utukufu. Biblia inasema hakutenda dhambi. Mstari wa 18 anasema hivi, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee, jina jingine la Yesu Kristo ni Mungu mwana. Mungu yule ambaye watu wanamtafuta, hata kama hamtafuti kwa uzuri lakini angalau wanamjua jua habari zake. Wengine hata hawampendi kimsingi. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo Mungu alifanya jambo moja, hebu tulifikirie kwa pamoja. Kwa sababu alikuwa haonekani na anataka kufanana, kushirikiana na wanadamu. Biblia inasema furaha ya Mungu ni kushirikiana na wanadamu. Ukienda katika kitabu cha Mithali mlango wa 8. Lakini akaona ajifunue au tuseme mwana amfunue katika mwili ambao mwanadamu anaweza kauona. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua ya Mungu kuja karibu na wanadamu. Ilikuwa ni hatua ya Mungu kuja karibu na wanadamu kwa kulazimika kuchukua mwili. Anasema kwa sababu watu hawawezi kuiona roho ya yoyote. Lakini unaweza kuona mwili. Mungu akaona achukue hatua moja ya kuvaa mwili uliozaliwa tofauti na kibinadamu, kwa sababu ulizaliwa kwa mbegu ya Roho Mtakatifu wa Mungu na mwanadamu, mwanamke. Na twende sehemu nyingine, twende katika kitabu katika. Kwa hiyo tunaona kwamba alikuwa Mungu, alikuwa Roho wa Mungu, alikuwa huko mbinguni, lakini akaja akachukua mwili akakaa kwetu. Leo hii hata kwa Mkristo wa kawaida, wakati mwingine hata mimi mwenyewe, kwa sababu unajua huwezi kuishi katika ulimwengu wa peke yako. Wakati mwingine kule kutamka jina la Yesu Kristo moja kwa moja kama Mungu unajisikia kama mashaka fulani. Kwa sababu dunia imetutia kuwa mashaka, lakini kuwa na mashaka, lakini hatutaki kuwa na haya mashaka. Amina. Hatutaki kuwa na haya mashaka. Msome katika kitabu cha Galatia. Kabla ya Galatia twende katika Wakolosai. Wakolosai 1:15. Wakolosai tutasoma Galatia na Wakolosai. Ni vitabu vidogo vidogo viko pamoja, zile nyaraka za Paulo. Wakolosai tusome 1:15 inasema hivi. Wakolosai 1:15 inasema hivi. Naye akisema habari za Kristo, ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, Yesu Kristo katika yeye kwa mkono wake vitu vyote. Kwa hiyo Yesu Kristo kuitwa muumba, ndivyo inatakiwa iwe hivyo. Mstari wa 16. Anasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi na usultani na enzi na mamlaka, na vitu vyote viliumbwa kwa jina kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye alikuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Anasema Yesu Kristo ni yani ndio kiunganisha vitu vyote vilivyopo na vilivyokuwepo vya zamani na vya baadaye vyote. Yaani Mungu Baba anapofikia hatua ya utendaji wa kazi, Mkono anaotumia ni wa Yesu Kristo. Iwe kabla hajachukua hajawa mwili ulioonekana kwa macho, kabla anasema alikuwepo kabla ya vyote. Tuendelee kidogo, twende katika Kolosai hiyo hiyo. Tulikuwa kwenye 1, twende kwenye 2:9. Kolosai 2:9 anasema hivi. Anasema maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Hebu angalia huo mstari. Yesu Kristo. Mungu leo hii hakuna mtu aliyemuona Mungu. Tumetoka kuona. Hakuna mtu aliyemuona Mungu kama Mungu katika ile roho ya Mungu. Lakini kiwiliwili cha Mungu kinachoweza kuonekana kwa macho ya wanadamu kilionekana kwa jinsi ya Yesu Kristo. Anasema ni ukamilifu wote wa Mungu uko pale. Kwa hiyo tusijisikie wanyonge wakati mwingine tunasema Yesu Kristo Mungu Baba, Yesu Kristo muumba, Yesu Kristo hapana. Na Wakristo wengine kwa kutoka kusoma Biblia wanaweza akawa anafikiri akikutana na mtu ambaye amejipanga kwa maneno mawili ya uongo kwamba yule ni nini, na yeye anakuwa mwepesi wa kudanganyika. Lakini tunaona Biblia inasema utimilifu wote wa Mungu unakamilika katika mwili unaoonekana kwa macho katika Yesu Kristo. Anasema twende katika tulikuwa kwenye Wakolosai, twende kidogo kushoto kulia. Twende katika kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili mstari wa 5 anasema hivi. Anasema kwa sababu Timotheo wa kwanza 2:5 anasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo hapa naangalia Kristo katika wanadamu wake. Na naomba kidogo tutumie fikra tafakari ya hali ya juu kidogo, sawa? Ili mwanadamu ni kiumbe cha chini, kinaoza kinakufa. Mungu ni nafsi ya juu kabisa, isiyoonekana na haziungani hapa katikati. Ili kusudi waweze kuwasiliana hawa wawili, lazima kuwepo na kitu cha katikati cha kuwaunganisha, kuwepo na daraja lenye uwezo, lenye nusu ya huyu wa chini mwanadamu ambao ni Yesu Kristo mwilini, na nusu au 100% ya Mungu na 100% ya mwanadamu. Kwa hiyo na ndio anasema mpatanishi lazima awe mmoja uwezo. Leo hii watu wanatafuta wapatanishi, si Bikira Maria, si wapatanishi kati ya Mungu na vitu vingi tu na mitume na manabii na vitu gani? Hapana, anasema yuko mmoja tu ambaye ana uwezo wa kuunganisha hizi dunia mbili zisizokutana. Ya Mungu wa rohoni na mwanadamu wa mwilini. Kwa hiyo ikabidi atokee Yesu Kristo, ndio sababu anaweza kama mpatanishi. Na hivi vitu vipo pia katika maisha ya kila siku. Hata katika sisi tunaokaa kwenye mambo ya kimaabara wakati mwingine. Ukitaka kuchanganya kwa mfano kitu chenye asili ya maji na mafuta. Maji na mafuta ukiweka pamoja vinajitenga, maji yanakuwa, mafuta yanakuwa juu. Unatakiwa utafute kitu ambacho kina uwezo wa kuunganisha, yani kina tabia kama za maji, kina tabia za mafuta. Kitu cha namna hiyo cha kwanza huwa mara nyingi ni jamii ya alcohol. Alcohol kichwa chake ndio itakuwa nini? Kemikali za alcohol ambazo zinakuja kutengeneza pombe. Hizo ndo mara nyingi ukitaka kuchanganya vitu vyenye asili ya maji na vya mafuta, unaanza na kitu ambacho kina tabia za huku na za huku. Au kemikali zingine zinaitwa xylene. Kwa hiyo usipokuwa la sivyo vitu vile havitakaa vikutane. Mwanadamu na Mungu hawana uwezo kukutana mpaka atokee mpatanishi mmoja ambaye ana 100% za huyu na 100% za huyu. Ni doctrine kidogo. Ni na mfano wake ndio huo kwamba labda unataka kuleta watu wawili, mmoja labda anaongea Kiswahili, mwingine anaongea Kichina. Lazima upate mtu ambaye 100% anajua Kiswahili, 100% anajua Kichina, ndo anaweza akawaunganisha. La sivyo, huyu anasema chwa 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 chwa, mwingine anasema hey, unasema nini mzee? Chwa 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 chwa. Mwingine anasema sielewi. Hem, sema vizuri. Chwa chwa chwa. Lakini anaweza katoka akasikia huko akasikia huko akaviunganisha. Ndiyo kazi ya Yesu Kristo. Ndio mpatanishi. Mungu ni mtakatifu, sisi ni wa dhambi. Lazima tokee mtu ambaye mwanadamu Kristo Yesu. Ni doctrine kidogo ni somo la msingi fulani.
Hem twende sehemu nyingine kadhaa. Twende katika kitabu cha Yohana. Twende katika kitabu cha Yohana. Twende kwenye Yohana mlango ule wa, tuanzie mstari wa 5. Tutasoma wa 5, tutasoma wa 6 na wa 14. Yohana 5:51. Yohana kitabu cha Yohana 5:51. Anasema hivi. Yohana mlango wa 5 mstari ule wa 51. Anasema hivi. Huo nafikiri sikuwa nimeuandaa vizuri. Okay, huo tuache, twende mbele kidogo. Twende Yohana 6. Tuko kwenye Yohana 5, twende Yohana 6. Yohana 6 tuanzie Yohana 6:51, ni kama Yohana 5 yeye, lakini twende 51. Anasema hivi. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Yesu alikuwa anashuhudia, anasema mimi nimeshuka kutoka mbinguni. Wanadamu wanasema hapana, wewe umezaliwa tulikuwa tunakuona. Ulipozaliwa birthday yako tulikuwepo. Yesu anasema mimi nimeshuka kutoka mbinguni. Mwanadamu sio rahisi kuelewa kitu ambacho hakioni. Lakini Yesu Kristo anaona anachokiona mwanadamu, anakiona anachokiona Mungu vile vile. Hem twende 61, tuko kwenye 51, twende 61, anasema hivi. Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinungunika neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi? Mstari wa 62. Mumuonapo mwana wa Adam akipaa huko alikokuwako kwanza. Biblia inasema Yesu Kristo alikuwapo kwanza mbinguni. Anawaambia sasa mimi nawaambia vitu hivi hamuelewi elewe vinawakwaza. Je, hivi vidogo, je, siku mtakapo nione ninapaa kurudi nilipokuwa kwanza. Nyie si mnaniona ni mwanadamu katikati yenu, siku nitakapokuwa narudi mbinguni. Hilo si ndio litawakwaza kabisa zaidi. Na ndivyo ilivyo. Leo hii mwanadamu amekwazwa kwa habari za Yesu Kristo kupaa mbinguni. Paa mbinguni. Tuko tunaonyesha kwamba Yesu Kristo alizaliwa katika mwili, lakini kabla ya hapo alikuwa mbinguni, akaja akauchukua mwili akarudi tena. Ndio tunaangalia kwamba ni tuko tunaangalia somo linasema Yesu Kristo ni Mungu rohoni na mwanadamu mwilini. Anasema na ndiye Biblia inasema anayetenda vitu vyote. Na nikiri pia kwamba sikuangalia mstari yote inayo kwa mfano sikuenda kwenye agano la kale kuongelea kina Melkisedeki asiyekuwa na baba, asiye na mwanzo, asiye na mwisho wa siku, ambayo Biblia inasema ulikuwa ni mwili wa Yesu Kristo katika agano la kale. Kama shetani anaweza kuchukua mwili wa mbuzi, wa paka, wa nini, Yesu Kristo alichukua mwili wa Melkisedeki katika agano la kale, lakini akaja akazaliwa pia katika mwili wa Yesu Kristo mwenyewe. Twende katika Yohana 10:30. Yohana mlango wa 10 mstari wa 30 anasema hivi. Huu nitausoma katika kitabu cha King James. Mtumishi nisomee Yohana 10:30 kwa Kiswahili au mimi nitausoma katika King James. Yohana 10:30. Nisomee.
Yohana 10:30 inasema, mimi na Baba tu mmoja, tu umoja,
Mimi na Baba tu umoja.
umoja.
Nani anaweza akaelewa maana ya hilo neno? Tuko sisi, mimi na Baba tu umoja. Inaweza kumaanisha kitu kwamba sisi ni kitu kimoja au tuna umoja tu wa karibu, si ndio? Kuna shaka ya hilo neno. Hem tusome katika King James ambayo labda sio mbaya sana, labda sijui watafsiri wali mimi naamini walitafsiri kwa makusudi vibaya. Naamini hivi. Mstari wa 30 anasema hivi, I and my Father are one. Mimi na Baba tu wamoja.
Sio umoja kwa maana ya ushirika, hapana. Watu jamaa hapa bado tuna umoja wa watu fulani. Umoja wa Wanyamwezi walioko Dar es Salaam. Sio hiyo. Anasema yani mimi na baba yangu ni wamoja, yani kama tumeshikana. Sio kama tuna ushirika tu, hapana. Ni kitu kimoja kwa lugha nyingine. Ni mtu mmoja. Ndicho alikuwa anasema. Lakini kwa mwanadamu hilo ni kitu kikubwa sana kukiamini. Anaendelea, unaweza kusema sasa mbona kama na nadhani tunaelewa tunachokijaribu kukisema hapa. Anasema katika Yohana 14, tulikuwa kwenye Yohana 10, Yohana 14 anasema mstari ule wa 9 na wa 10 anasema hivi, mstari wa 9 na wa 10 anasema hivi. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Yesu anasema ukiwa umemwona Yesu Kristo, umemwona Mungu Baba. Hapo unawakwaza wanadamu wa karibu 99%. Lakini anasema yani tunatakiwa sisi tuwe imani yetu tunaoamini Yesu Kristo, tujue kwamba Yesu Kristo na Baba ni kitu kimoja 100%. Anasema ukiwa umemwona Yesu Kristo tayari unakuwa umemwona Baba, ni wa moja. Ni mtu mmoja. Na hapo huwa ni vigumu wakati mwingine kuelewa tofauti, yani kwa akili ya kibinadamu. Huwa kuna Mungu Baba yuko tofauti na Yesu Kristo akawa Mungu Mwana. Alafu tena wakawa ni kitu kimoja, wakati mwingine kitu kigumu. Kuna mtu mmoja aliwahi kutoa kwa mfano nikakapenda. Alijaribu aliwasha vijiti viwili vya kiberiti. Kimsingi alikuwa anatumia vitatu na cha Roho Mtakatifu. Anasema ukiviachanisha vile vijiti vitatu kila moja kitasimama kama moto wa kujitegemea. Lakini ukiviunganisha pamoja unakuwa moto ule mmoja. Anasema ndivyo na utendaji wa Mungu ulivyo. Anajaribu kutumia vitu vyenye silika na asili ya kibinadamu kujaribu kumueleza Mungu ambaye yuko juu zaidi. Lakini Kristo anasema mimi na Baba, ukimwona Baba unakuwa umeniona. Na hii iko karibu sana kuliko hata mtu na mke wake. Biblia inasema mtu na mke wake wanakuwa si wawili tena, wamekuwa ni nini? Ni mwili mmoja, lakini bado wako tofauti. Wanavaa tofauti. Wanaweza kawa wako tofauti, mmoja anaishi Dodoma, mwingine yuko Dar es Salaam, anakuambia lakini ni mwili mmoja na hawaonani. Lakini yeye anasema yeye na Mungu ni zaidi, ni mwili mmoja zaidi. Anasema katika mlango wa 9 wa 14 tulikuwa tunasoma, anaendelea mbele anasema, twende mstari ule wa 10. Anasema hivi. Anasema aliyeniona mimi, mstari wa 9, aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Yaani alikuwa anamshangaa Filipo. Anasema sasa wewe umeshaniona mimi. Unataka nikuonyeshe nini kingine? Tayari huna kitu ambacho hujawahi kukiona Filipo. Umeshaona Mungu, umeshamuona kila kitu, hakuna nilichobakiza cha kuonyesha. Mstari wa 10 anasema husadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Yaani anasema kwamba sisi tumeshikana kiasi kwamba huwezi ukatutofautisha. Ukimwona mmoja mumeona mwingine ni kitu kimoja. Katika fikra za binadamu wakati mwingine haieleweki kirahisi sana. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lazima wakati mwingine tuamini kwa imani. Anaendelea alikuwa tunaangalia mara utasikia hao sio mbuzi, hao sio hao unaona hao sio paka hao. Wanadamu ni binadamu, wachawi. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba mchawi ana nguvu, ana na mamlaka na uwezo wa kuchukua mwili wa mnyama yoyote yule. Lakini Mungu hana uwezo wa kuchukua mwili wa wanadamu. Kama nilivyokwisha sema, shetani hafanyi kitu chake. Lazima akopi alichokifanya Mungu. Na watu wa namna hiyo pia wapo katika maisha ya kila siku. Unakuta mtu hana cha kwake lakini ana tabia kukopi vya wengine. Na mara nyingine ni watu wabaya wale. Unaanzisha biashara mwingine na yeye anakopi kama hiyo. Wakati mwingine kwa kutokujua, wakati mwingine kwa kuharibia. Shetani anafanya hivyo vile kusudi kumharibia Mungu. Na kimsingi anajiharibia yeye mwenyewe. Kwa hiyo haya yote tunaweza tukayapitia kwa muda mrefu, lakini tuangalie vitu vingi. Turudi katika kitabu cha Matayo mlango ule wa kwanza. Turudi sehemu nyingine.
Hoja ya pili tunayoiona mbali na uungu wa Yesu Kristo ambao tumeuthibitisha na hili somo tutalithibitisha tena mara nyingine, sehemu nyingine. Hoja nyingine nasema Mungu huweza kuwatumia hata waovu mradi wakiwa tayari. Mungu huweza kuwatumia hata waovu ili mradi tu wawe tayari. Na hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Mungu katika kazi za Mungu, katika kwa sababu kazi Mungu anapenda kushirikisha wanadamu katika utatu. Kwa sababu ni viumbe vyake aliviumba kwa ajili ya kazi yake. Lakini hatumii kila mwanadamu. Kwa hiyo au hahusiani na kila mwanadamu kwa ukaribu. Watu ambao Mungu anawatumia ni watu walioko tayari. Na mara nyingi ni wale watu ambao kimsingi labda ni waovu. Leo hii kuna watu ambao anaweza kajiona hatoshi. Akajiona hafai, akaangalia labda historia yake, akaangalia labda hana wanavyoita elimu. Hana asili labda hawana historia ya Ukristo ndani ya nyumba zao na nini kwenye ukoo wao. Akawa anajiona kwamba mimi ni mtu labda wa pembeni, sitoshi, sifai. Au wakati mwingine tu maisha ya dhambi machafu. Ukajiona mimi mtu anarudi nyuma anaangalia labda alishawahi kuwa hata mchawi. Akaua hata watu wawili, watatu, wanne. Tuliona kulikuwa na mchawi alikuwa anaitwa Elimase au Ba Yesu. Alikuja baadaye akaokoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Akaokoka. Akaona yani huko alikotokea maisha yake na nini, hajawahi hata kufikiria kwamba anaweza kawa mcha Mungu akasafishika akawa chombo safi. Hapana, Mungu anasema kwanza Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo kwa asili kwamba nimchague tu mtu kwa kuzaliwa kwake nimpendelee huyu. Kwa mfano kuna watu wanadhani kwamba labda Mungu aliwapendelea Wayahudi. Hapana, Mungu alianzia pale kupitia mle tu kwenda sehemu nyingine. Alikuwa anaitafuta dunia yote. Lakini watu wote aliwapa nafasi sawa. Na ndiyo sababu Ukristo sasa hivi umesambaa duniani kote kule. Huwezi kusema kwamba labda kimsingi Wayahudi ndio hawana hata Mungu. Kwa hiyo tuko tunaangalia hoja inayosema Mungu huweza kuwatumia hata waovu mradi wawe tayari. Hem tusome kuanzia mstari wa 3, wa 5, wa 6 na kadhalika. Anasema hivi mstari wa 3. Twende katika Matayo 1:3 anasema hivi. Yuda akamzaa Peresi kwa Tamari. Tuko tunamwangalia huyu Tamari. Tusome mstari wa 5. Anasema hivi. Salmon akamzaa Boazi kwa Rahabu. Boazi akamzaa Obed kwa Ruth. Tunaangalia wanawake wawili hapa. Tumetoka kumuona Tamari, tunamuona Rahabu, tunamuona Ruthi. Na mstari wa 6 anasema Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Selemani kwa yule mke wa Uria. Tunamuona mke, yani hatajwi hata jina mke wa Uria. Japo aliyemzaa mtoto hapa anaitwa Selemani ni Daudi, lakini amemzaa kwa mke wa mtu mwingine. Japo alikuja kuitwa mke wake alikuwa anaitwa Bathsheba. Kwa hiyo tunaona wanawake wanne ambao wamo ndani ya ukoo wa Yesu Kristo. Yani ambapo Yesu Kristo alitokea ule vile vizazi ambavyo vilikuja kumzaa Yesu Kristo mwilini. Kuna wanawake wanne wote hawana sifa nzuri. Lakini wamo katika kazi ya kumleta Kristo duniani katika mwili. Inatuambia nini sasa haraka haraka? Inatuambia kwamba Mungu hata waovu wakubwa kiasi gani Mungu ana uwezo wa mwangalie Paulo. Uovu wa Paulo ulikuwa mkubwa sana. Mwangalie Daudi. Lakini hilo fundisho kama hilo dunia inalipenda na Wakristo wanalipenda. Lakini wasichotaka kusikia ni kwamba Mungu hataki hao waovu waendelee kuwa waovu. Anataka awatoe katika uchafu ule, awalete katika nuru, katika utakaso. Wasirudi tena kule katika matope yale. Kwa hiyo Mungu anawatumia waovu lakini hawatumii wakibaki kule kule. Anawangoa katika ule yale matope ya uovu wao na kuwaleta katika utakaso na utakatifu. Hicho sasa ukishafika hapo tena unakuwa umewaovu. Wanataka Mungu awapende waovu wakae humo mpaka wafie humo. Hapana. Sio Mungu wa hivyo. Hem tuangalie waovu hawa ambao wamo katika Katika ukoo wa Yesu Kristo ambao na katika hawa wanaume wote hawa wafalme wa Israeli tunaona akina Sulemani, akina Abia, akina Asa, akina Mfalme Hezekia waliokuja kumzaa Yesu Kristo katika mwili. Hizi koo 42 hizi. Vizazi 42. Wote walikuwa wanawake zao waliozaa wale watoto. Kwa sababu hawakuwazaa peke yao. Lakini tunaona wanawake watano tu, wanne waovu na Mariamu mmoja mcha Mungu msafi. Mungu anatuonyesha kwamba anaweza kimsingi katika haraka haraka anaweza sema anatumia waovu wanne na mcha Mungu mmoja kufanya kazi yake. Amina.
Amen.
Lakini hao waovu wanatoka kule. Tunamuona Rahabu alikuwa kahaba lakini akatoka kwenye ukahaba wake ameingia kwenye ukoo wa Yesu Kristo akamzaa Boaz, akamzaa Obed. Obed akamzaa Boaz. Boaz akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi. Hemu tuende katika kitabu cha Mwanzo haraka haraka kidogo ili kusudi tuwe tunaijua Biblia yetu. Twende Mwanzo 38. Twende Mwanzo tumwangalie kwanza huyu Tamari alianza. Kwa hiyo katika wanawake wote vizazi 42 hivi vilikuwa vina wazazi wa kiume hawa waliotajwa majina yao. Nenda kasome tena Matayo 1 hapo na wake zao. Lakini tunaambiwa wanawake wanne tu wachafu na mwanamke mmoja msafi. Wale wengine labda Mungu hakuona chochote cha kusema pale. Hem tuende katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 38. Tutasoma sehemu kidogo, tutaenda haraka haraka. 38:13 anasema hivi. 38:13 Biblia inasema hivi. Huyo Tamari akapewa habari kusema mkweo, huyo ni Yuda huyo, anakwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Mstari wa 15. Yuda alipomwona alimdhania kuwa ni kahaba maana amejifunika uso. Tunasoma mstari wa 27 tunaruka kidogo, anasema hivi. Ikawa wakati wake wa kuzaa walipokuwa mapacha tumboni mwake, walikuwepo mapacha tumboni mwake, na akamzaa Peresi na Zera au Zara. Hawa wawili. Peresi ndo anakuja kuwa mzazi, ndo anatengeneza ukoo unakuja kumzaa Daudi na hatimaye Yesu Kristo katika mwili. Sasa tunaona huyu mwanamke hakuwa mwanamke msafi na mume wake aliye huyu Yuda naye hakuwa msafi vile vile. Hawa watoto huyu Peresi aliyezaliwa alizaliwa katika uchafu, sio wa kawaida. Huyu ni mtu okay, nani anakumbuka hii kisa tulikisoma sio muda mrefu. Watoto wa Yuda, Yuda mwana wa Yakobo, mtoto wake wa nne, watoto wake wa kwanza kwanza kina Eri walikufa. Akawa amebakiza, lakini mkoo wake Tamari akawa amebaki nyumbani kwa lengo kwamba kuna mtoto wao wa mwisho anaitwa Shela ndo angekuja kumuoa na kuwa na uzao, kama kwa sababu uzao ni baraka za Mungu. Sasa haikutokea hivyo, ikabidi yule mwanamke akasirike aende kumwadhibu baba mkwe. Wakakutana katika mazingira ya ukahaba huko wapi? Timna. Tena Timna sehemu mbaya ndo alikuwa ndo alikuwepo nani? Samson huko. Sehemu cha huko kimsingi ni kama kwa Wafilisti. Kwa sababu huyu alikuwa ameshatoka nyumbani kwake, huyu Yuda ameenda kwa Wafilisti. Timna huko. Kwa hiyo tunaona ukoo wa Yesu vizazi vya zamani kabisa vya Yesu sio visafi hivi. Kuna mwanamke mchafu, kuna mwanaume mchafu vile vile. Tulikuwa tunamsoma huyo. Tumsome, tuko tunaangalia kwamba Mungu hatumii vyombo visafi muda wote. Anatafuta vyombo vichafu. Kwanza kimsingi Mungu hataki vitu visafi sana. Anatafuta vitu vichafu avioshe mwenyewe. Akishaviosha apate zile sifa avitumie. Hataki aje akute vitu vimeshaandaliwa tayari. Anataka aje akute vitu vibaya, avifanye vizuri kwa sababu yeye ni mzuri, alafu vitumike katika uzuri wake. Tusome katika kitabu cha Yoshua mlango wa pili. Yoshua mlango wa pili mstari ule tumwangalie Rahabu. Yoshua 2:1. Yoshua 2:1. Anasema hivi. Yoshua mwana wa Nuni Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akamwambia nendeni mkaitazame nchi hii na ya Yeriko.
Nchi hii na Yeriko, wakaenda wakafika nyumbani mwa kahaba mmoja jina lake Rahabu. Wakalala huko. Huwezi kujua kwa nini hata waliamua kulala nyumbani kwa kahaba. Lakini inaonekana baadaye katika hawa watu mmoja alikuja kuoa pale, akamchukua huyo kahaba. Ndio anakuja anamzaa Obedi, Obedi anamzaa Boaz, Boaz anamzaa Yese, Yese anamzaa Daudi. Kwa hiyo Rahabu kahaba huyu tena wa nchi ya Wafilisti huko, wa Kanani. Ni kahaba, ni Mkanani. Anakuja kuwa sehemu ya ukoo wa Yesu Kristo. Tumeusoma kwa Yesu Kristo na Rahabu yumo kahaba. Unajua maana yake ni nini? Mimi ninachomuona namshukuru Yesu Kristo. Anataka kuonyesha kwamba yeye alikuja kujichanganya na wachafu ili kusudi awatakase. Angechagua kazaliwa na wasafi watupu akina Maria. Kwa hiyo tunaona kwamba Rahabu anaingia na ni kahaba na ni Mkanani. Mtu asiyestahili. Twende katika Matayo sehemu kadhaa. Nitatoka kidogo kwenye hiyo hoja nitairudia, lakini twende kwenye Matayo. Jamani, msikize maneno ya Mungu. Matayo 9:11 anasema hivi. Twende pale. Matayo 9:11 Biblia inasema hivi. Matayo 9:11 anasema hivi. Mafarisayo walipoona walimwambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? 12 anasema, naye aliposikia Yesu huyo aliwaambia, wenye afya wamhitaji tabibu, bali walio wagonjwa au walio hawawezi. Mstari wa 12 anasema wenye afya wamhitaji daktari. Mafarisayo walikuwa wanasema kwa nini huyu mwalimu wenu anafika anakula na wadhambi? Hakuna kosa la kula na watu wa dhambi. Mbaya ni kula nao rohoni. Chakula cha mwilini. Mbaya ni kula maneno yao, kula vitu vichafu vyao vya rohoni. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu Kristo hata katika kuzaliwa kwake alijishikamanisha na hawa waovu. Lakini lengo lake ni nini? Anasema ni kuja kuwatafuta wagonjwa niwaponye. Hivi daktari anatibu watu wazima, anatibu wagonjwa. Yesu ni daktari. Je, daktari atapendeza wagonjwa waendelee kuwa wagonjwa milele, anataka wapone wawe wazima? Ndicho anachokitaka. Sasa Wakristo pia wana tabia moja. Wanapenda wakisoma hii mistari iwape furaha kwamba Yesu anashughulika na wagonjwa lakini waendelee kuugua mpaka wafe. Hapana, anataka wapone. Anataka kama akikukuta mimi na wewe mwaka huu tuna nena maneno labda ya machafu, tunaangalia picha chafu, tutoke huko. Yani anataka akutane na sisi katika hiyo hali alafu aanze kutusafisha. Tuache hizo picha chafu. Tuwe na muda wa kusoma neno la Mungu, tuwe na muda wa kufanya kazi ya Mungu, tujitakase, tuchukie dhambi. Ndiyo Yesu Kristo anachotaka. Sasa Wakristo wanataka wasikie Yesu Kristo anapenda watu wa dhambi lakini anabaki nao wakiwa wa dhambi mpaka milele. Hapana. Lakini anasema sehemu nyingine kwa ajili ya muda tu nisiende huko. Anasema katika Mathayo 21:31 na 32. Anasema twende pale kwa sababu ni muhimu samani. Nitaka nisiende lakini inatuzalia hoja muhimu. Mathayo 21 kuanzia 31 anasema hivi, Mathayo 21:31. Mathayo 21:31 anasema hivi. Je, katika hawa wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Alikuwa anaangalia mtoto mkubwa na mtoto mdogo ambao baba yao aliwatumwa kwenda shambani mwake. Mmoja anasema siendi, mwingine anasema ninaenda. Huyo ambaye siendi, aliyesema siendi baadaye akaenda. Huyo ambaye alisema ninaenda hakwenda. Sasa Yesu anasema je, katika hawa yupi mzuri? Wakasema ni yule ambaye alisema staki, lakini baadaye huyu ni mdhambi, huyu mkorofi. Baadaye akatakasika kawa msafi. Kuliko huyo ambaye anaonekana msafi, kumbe anaendelea kuchafuka. Sasa anasema kuanzia mstari 31 anasema hivi. Je, katika hao wawili yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini na waambia, watoza ushuru na makahaba hawa akina Rahabu wanawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kina Rahabu hawa ambao walikuwa hawataki baadaye wakabadilika.
Mungu anatutaka jamani akutane na sisi tukiwa wachafu, tukiwa hatutaki. Hatutaki kwenda kanisani. Mungu anamwambia okay, hebu nenda kanisani mkaniabudu. Unasema siendi. Mwingine anakuambia nakuja Jumapili nitakuwa na ninyi, baadaye haonekani milele. Mwingine anakuambia sina uhakika, baadaye anakuja. Mungu anasema huyu anayekuja ndiye anayemtaka hata kama alikuwa amesema sitakuja. Kwa hiyo ndo unaweza sasa tuko tunaangalia kwamba Mungu anashughulika na vyombo vichafu lakini havitakase. Lakini anatafuta wadhaifu, anatafuta wagonjwa. Anatafuta dhambi ndio ugonjwa wa rohoni. Hebu tusome habari za Ruthi kidogo. Ruthi naomba kwa ajili ya muda nisimsome kwa ajili ya muda kwa kweli. Ruthi tunamwona ni mke wake Boaz na anamzaa Yese anamzaa Daudi, kitu kama hicho. Ruthi alikuwa mwanamke Moabi. Moabi alikuwa mwanamke Moabi. Mkwe wake Naomi. Lakini alipokuja kwenye ukoo wa wana wa Israeli ndo akaolewa na Boaz. Ndo tunamwona anaingia kwenye ukoo uliokuja kumzaa Daudi na baadaye Yesu Kristo. Lakini alikuwa Moabi. Sasa Moabi au Moabu ukisoma katika kitabu cha, kwa ajili ya muda nitaenda huko, labda unaweza kunifuata haraka lakini mimi nitakimbia huko. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 3 anasema hivi. Kumbukumbu la Torati 23 kwa ajili ya muda naenda mwenyewe haraka. Anamwambia hivi. Anasema hivi, Mungu alikuwa amesema hivi, Mwamoni na Moabi wasiingie katika mkutano wa Bwana wala katika hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele. Mungu alikuwa hawataki hao watu. Walikuwa walimuudhi huko. Anasema hawa watu matendo yao yamewatenga mimi na wao. Lakini baadaye tunamuona labda huyu alishakuwa kwenye kizazi cha 20 na kitu, anakuwa msafi, anaingia katika ukoo wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ana ukoo, ana damu zote za dunia hii. Wa Moabi wamo humo, wa Kanani wa kina Rahabu wako humo humo, wa Israeli wamo humo humo, wa Tanzania wamo humo, kila mtu. Kwa hiyo tunaona ndio ukoo, Kwa hiyo tunaona kwamba hawa watu wote hawa kina mama walikuwa si watu wazuri. Na ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili kuna yule Bathsheba. Hiyo sitaisoma kwa sababu watu wengi tunaijua. Bathsheba alikuwa mke wa Uria, Daudi akamtoa kiuchafu. Akamua na Uria. Lakini anamzaa Selemani, Selemani anazaa ule ukoo unakuja kufika kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba ndani ya ukoo wa Yesu Kristo, Yesu Kristo ujumbe tunaopata Yesu Kristo anashikana na wadhambi ili kusudi awakomee hao wadhambi. Awatakase wadhambi. Tuache kuwa wale wa Kristo wanaopenda kuitwa wadhambi, sawa kabisa. Lakini wanaotaka kuishi kwenye dhambi milele hapana. Sio makusudi ya Yesu Kristo. Kwa ufupi Yesu Kristo anataka mtu ambaye anabadilika. Anataka mtu msafi abadilike kuwa msafi zaidi, kwa sababu hakuna mtu msafi anayemkaribia, anasema tumlingane Yesu Kristo kila siku. Kwa hiyo kama ni msafi sana uwe msafi kama utaweza umfikie Kristo mwenyewe. Kama ni mchafu usafishwe, utakaswe, uwe chombo kizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Uwe Rahabu, kahaba aliyekuja kumzaa Yesu Kristo katika ukoo. Ndio ujumbe tunaopata hapo. Yesu Kristo anataka akufue. Akufue kama unavyofua nguo zako. Watu wanataka nguo zao ziwe safi lakini hawataki Yesu Kristo awasafishe. Yesu Kristo anataka akisha kufua ukawa msafi usiishie hapo, akupige pasi. Unyooke. Kauli zako zinyooke. Maneno yako ya mlingane Kristo. Leo hii katika vitu vinavyotuchafueni sisi wanadamu ni kinywa hiki. Hakijapigwa pasi. Unajua ukisoma katika mlango wa 6 wa kitabu cha Isaya, sitaenda huko wala sikuwa nimepanga. Isaya alipigwa pasi mdomo wake. Yaliletwa makaa ya moto akagusa mdomo wake. Akasema ole wangu kinywa changu kinanena mabaya na kaa katikati watu wachafu. Mungu akasema nimekutakasa kwa hii pasi hii imekunyosha, utakuwa unanena maneno ya Mungu masafi. Amina. Mungu anataka tuwe hivyo. Mungu anataka tu, jamani, jifunze kunena maneno mazuri.
Unajua mwanadamu hutenda alichokinena, alichokinia moyoni. Kinachoanza kinaanza moyo. Moyo unauambia nini mdomo? Mdomo unaofundisha mwili wote. Na kuhakikisha wewe unanisikia hapa na anayetokea mbali, tuna uwezo wa kutakasika katika njia nyingi sana. Sana tukiamua. Kwa sababu mfuaji, msafishaji, mtakasaji, mnyoshaji anayetupiga pasi ni Kristo, yupo na neno lake lipo, ana nguvu, ana mamlaka, ana makusudi na nia. Tuna uwezo kabisa. Kwa nini niishi katika maisha ya kudanganya danganya kila wakati? Kila yani kuna watu wengine asipodanganya yani yeye yani lazima adanganye bila hata sababu ya msingi. Kuna mtu mwingine unakuta ni mchonganishi. Kazi yake ni kuchonganisha. Akibahatika na wewe nikwambie, mara nyingi watu wanaochonganisha wanakuwa hawajui kama wako wanachonganisha. Anafikiri anatoa story. Yule mzee, yule. Waendelea. Hapana. Tujiepushe kama unaona kuna kitu hata katika kutoa tu hadithi, story. Hayo ni maeneo anasema heri wa jitahidi uwe, Biblia inasema heri wapatanishi kwa maana wataitwa wana wa Mungu. Hivi ni nani ambaye anapenda? Maana mtenganishi ni shetani. Mpatanishi kuna watu wengine hata ndani ya ukoo wao hawana uwezo wa kupatanishana wao kwa wao. Anataka kaka na dada watengane, mjomba na nani waachane. Na hapana, Mungu anatutaka tuanze tu hata ndani ya kanisa. Jamani tuwe makini sana. Hoja ya tatu. Hoja ya tatu. Mwenye haki hamwaibishi mwenzake. Hem, tuende katika kitabu cha Matayo pale tulipokuwa. Matayo mlango wa kwanza. Mtu mwenye haki haaibishi watu. Tuangalie Matayo 18, tusome mstari ule wa Matayo 1 samahani sana. Matayo 1 tusome mstari wa 18 mpaka wa 20 anasema hivi. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, Biblia King James inasema alikuwa mke wake. Sema alikuwa ni kama alikuwa inaonekana ashalipa mahari, ashafanya nini, walikuwa hawajafanya tu sherehe. Maana mtu akishalipa mahari, maana yake wewe ni mke mtu. Na hiyo ndoa kimsingi inakuwa haitakiwi kuvunjwa. Kwa sababu tayari imeshatimiza vigezo vyote. Anasema kabla hawajakaribiana, nafikiri wakubwa mnanielewa, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye Yusufu mumewe kwa vile alivyokuwa mtu wa haki. Tujifunze kuwa mtu wa haki, ndio hoja inayoangalia. Asitake kumwaibisha, hakutaka kumwaibisha mwenzake. Aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu, unaona mwana wa Daudi, kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Na tunaweza kaishia tu hata hapo. Kwa hiyo tunaona, tuangalie maisha ya Yusufu ya mwenye haki. Ngoja niwaambie leo hii hapa ningetamani nikae kwa muda kama wa dakika 15. Robo saa nilikuwa naisema lakini sina uwezo. Hapa tunaona vitu viwili. Yusufu anaenda kumwacha mke wake ambaye alikuwa wamekamilisha vigezo vyote lakini hawajakaribiana. Hapa kumwacha mtu mke mtu au kumwacha mume mtu ni kitu kinaitwa ni mfano ni taraka. Somo la taraka sitaligusa, ni refu sana. Naomba niliache kwa sababu nitalifundisha ndani ya wiki 5 zijazo nitalihubiri hilo somo. Kama nitalihubiri ndani ya wiki moja au mbili tatu, lakini nitalihubiri. Kwa hiyo ni refu, nikiligusa hapa nitakuwa kana changanya. Lakini tuangalie, tuchukulie kwamba alikuwa na uwezo wa kumwacha, na ni kweli alikuwa na uwezo. Kabla hawajakaribiana alikuwa na uwezo wa kumwacha. Lakini nitalieleza. Sasa anamwachaje sasa? Alikuwa na option mbili, angeweza kumwaibisha, akampeleka, ongeza hata kumpiga mawe akafa. Biblia inasema. Anaruhusiwa akionekana amefanya uasherati wa namna hiyo, alikuwa na uwezo wa kupelekwa mbele akapigwa mawe akafa kwa sheria ya Mungu ya Musa. Lakini Yusufu kwa haki yake akataka atimize haki ya kumwacha lakini bila kumwaibisha. Leo hii haijalishi kwamba wana haki hawana haki, wanapogombana wawili wengine anawahi kwenye TV kwenda kumsema mwenzake.
Mwingine anapiga picha chafu zozote anaziweka kwenye mtandao, anasema huyu nimemwacha kwa sababu amefanya hiki. Hivyo vitu vipo havipo? Hata kama wakitokea wakagombana, sijaongelea waachane vyovyote vile. Lakini kwa nini waaibishane? Anaweza kaja akamkuta sehemu akamtukania mbele ya watu wote. Au akapiga simu watu wote wanasikia, yani chochote kile. Hapana, tujifunze. Na hapa sio katika swala la wawili mume na mke, tuongelea hata watu wote wale. Hata watu wote wanaogombana wasioelewana kwa lolote. Kwa nini uwe na sababu ya kumwaibisha mtu? Kwa nini? Vionjo vya miili yetu sisi tunapoonewa na hasa unapokuwa umefanyiwa kosa baya kama hili. Kwa kweli ni baya. Ungetamani umfanye chochote kile, wengine anamkata na mapanga. Asiye na gati za kumkata kwa mapanga na kumuumiza, anamdhalilisha. Anamrekodi video, anaituma, anaisambaza kwenye mitandao. Hebu muone huyu. Wa kike na wa kiume. Lakini tujifunze kwa Yusufu. Biblia inasema, twende katika Matayo mlango ule wa muda umeshaniacha. Matayo mlango, okay, naomba tusifungue zaidi. Twende kwenye Matayo 6 kwenye ile sala ya baba yetu. Anasema utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na wengine. Tunatakiwa tufike sehemu, najua sio jambo rahisi, na hata ukilisikia leo ukaona hujaliweza usijilaumu, ujue kwamba bado. Lakini malengo ya Mungu yanatutaka ili kusudi atusamehe tuwe tayari kuwasamehe wengine. Yusufu alifanya hivyo akufanya hivyo. Yamkini Yusufu naye alikuwa alishawahi kufanya hili kosa lakini alikuwa hana uwezo wa kubeba mimba. Lakini mtu mwingine unaweza kukuta naenda ni kahaba mwanaume wa kufanya uchafu wote, akibahatika kampata mwenzake anamwaibisha kana kwamba yeye ndio msafi. Kumbe huyu labda uchafu wake ni pipa. Lakini amemkamata na kosa la nini? La kisado. Hata kama ungemkamata ana kosa la pipa, wewe una kisado, huna haki bado ya kumwaibisha. Na sio katika hilo tunaongea mambo yote. Hata kwa mfano umemkamata mtu amekuibia. Una mwingine mpaka mkate mikono, amchome, amfanye nini? Hapana, kama umepata mali yako ichukue basi. Amina.
Amen.
Mungu anasema hii kusudi tusamehewe na baba yetu. Makosa yetu lazima kwanza tuwe tumasamehe wengine. Tujifunze kuwasamehe wengine hata kama ametuudhi kiasi gani. Amina.
Amen.
Kwa hiyo naomba kwa ajili ya muda naomba kwa ajili ya muda tutakuwa nafikiri tulikuwa ilikuwa ni hoja ya mwisho. Okay. Kuna hoja ya mwisho ambayo sikupata muda niiguse kidogo nayo nitaihubiri siku nyingine kwa undani. Fundisho la uongo la Bikira daima. Huko kwa Wakatoliki Mariamu alikuwa bikira wakati anambeba mimba Yesu. Lakini wanakuambia leo wanakuambia Bikira daima. Jina lake jingine Bikira Maria anaitwa Bikira daima. Daima maana yake milele. Biblia haisemi kwamba Yesu Mariamu alikuwa bikira daima. Alikuwa bikira mpaka alipomzaa mtoto wake wa nini? Wa kwanza. Hem tusome katika tutasoma katika King James. Naomba mnisamee kwa ajili ya muda hili somo kwa kawaida huwa naligawa mara mbili, sura moja au tatu, lakini kwa sababu hii kitabu kina sura nyingi sana, nimeona hiki tukisome hii sura tuisome mara moja kwa kweli. Biblia inasema katika mstari ule wa Mathayo 1 mstari ule wa 25 wa mwisho anasema hivi, and knew her not till she had brought forth her firstborn son. Anasema hakumjua huyo ni Yusufu hata alipomleta mwanae wa kwanza, firstborn son. Hapo kwenye Kiswahili amesema alipomzaa mwanae tu hivi. Walitaka kujificha kwamba Yesu Kristo alikuwa ndo mwanae pekee na alipatikana akiwa bikira. Kwa hiyo kwa sababu hakupata mtoto wa pili na watatu, kwa sababu hapa hajaandikwa kama kuna uwezekano wa kuwa mtoto wa pili kwenye Biblia ya Kiswahili, si ndio? Walikuwa na lengo ni kuonyesha kwamba aliendelea kuwa bikira kwa sababu amemzaa akiwa bikira, basi aliendelea kuwa bikira kwa sababu hakuna mtoto wa pili. Lakini Biblia inasema alikuwa ni mtoto wake wa kwanza wa his first born son.
Mtoto wake wa kwanza. Maana kuna wengine. And he called him. Sasa tuta kwa ajili ya huo muda ambao hatuna kabisa tusome katika Matayo 13 kwa Kiswahili. Kwa hiyo tunaona kwamba alikuwa mtoto wake wa kwanza lakini hakuwa mtoto wake wa pekee. Na Biblia inathibitisha Matayo mlango wa 13. Nitafungia hapa mnisamehe. Matayo 13 mstari wa 54 na 58 anasema hivi, 54 na 58 anasema hivi. Matayo 13 mstari wa 54 anasema, na alipofika nchi yake aliwafundisha katika sinagogi lao hata wakashangaa wakasema huyu amepata wapi? Wanamsema Yesu hekima hii na miujiza hii. Wanamwona huyu mtu mbona yani ujuzi na ufahamu huu ameupata wapi? Wanasema huyu si mwana wa seremala, wakijua kwamba labda Yusufu ndo baba yake kwa sababu Yusufu alikuwa seremala. Mamaye si aitwaye Mariamu, of course mama yake anajulikana anaitwa nani? Mariamu ndo mama yake aliyemzaa. Na nduguze ni Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda. Ana ndugu kwa mama yake wanaitwa Yusufu, anaitwa Yakobo, Yohana, Yuda, Na mtoto mmoja hapa anaitwa Yusufu, alikuwa ameitwa kwa jina la baba yake. Hii tabia ya mtu kuita mtoto jina lake mwenyewe ndo hii, Yusufu naye. Anaitwa Yusufu. Na maumbu, umbu ni dada. Yaani hapa huwezi kusema ni mjomba au ni binamu, hapana. Umbu ni mtu mke mliyezaliwa naye kwa baba na mama. Na maumbu yake wote hawapo petu. Tunao. Sasa huyu amewezaje kufanya mambo? Mbona tunakaa naye amevipata wapi? Lengo sio kumshangaa Yesu alichokuwa anakifanya, hapana. Tunaonyesha kwamba alikuwa na ndugu wengine na inaenda sambamba na mstari unasema kwamba Yesu alikuwa mtoto wa kwanza lakini hakuwa mtoto pekee. Kwa hiyo Bikira Maria alikuwa anasubiria kusoma sehemu fulani alikuwa anasubiria mtu mmoja alimwambia sasa sema heri tumbo lililo kuzaa na matiti yaliyokunyonyesha. Akasema heri mtu yule anayelisikia neno langu. Mtu anayelisikia neno la Yesu Kristo ana heri kuliko kule kumzaa Yesu Kristo. Kulisikia na kuliamini. Sehemu nyingine akasema katika wote waliozaliwa na wanawake, Mariamu mwenyewe alikuwa amezaliwa na mama yake mwanamke. Anasema hakuna mtu mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo Mariamu ni mdogo kuliko Yohana Mbatizaji kulingana na Yesu. Sasa wanataka kumchukua muingize katika uungu. Sasa hivi sio utatu ni unne. Wamuingiza na Mariamu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo na wanatumia ile neno la ubikira ambao haupo nao. Ni mahubiri ya uongo, ni kuitumia Biblia ili kujaribu kuwapotosha wanadamu. Usikubali kudanganywa na wanadamu. Sio kitu kizuri. Tumshukuru Mungu Baba mbinguni na kushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante Yesu Kristo kwa neno lako. Asante kwa ajili ya kusanyiko letu, tunakaribisha Mungu katika vipindi vinavyoendelea. Asante kutuhubiri ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tukiamini yote na kupokea yote. Amen.